Bwana, mambo vipi na karibu. Hii ni The Highlands Creation East Africa na mimi ni Boy Times, mshikaji wako wa karibu kabisa ambaye anahakikisha kwamba yale mastori exclusive kabisa yanayohusu burudani na hakikisha kwamba unayapata bila kukosa hata siku moja. So hakikisha kwamba unaendelea kustick around na mimi hapa hapa mpaka mwisho wa video hii nilikujuze mengi kinoma noma ambayo yanahusu burudani leo hii. Hii ikimhusu Burna Boy pamoja na Tems, wasanii hawa wawili kutokea Afrika ya Magharibi nchini Nigeria ambao kila siku iendayo wanazidi kupaa kimataifa kutokana na elevation ya career zao za muziki inavyozidi kupata ukubwa ama kutambulika duniani kote siku hadi siku. So nini cha kufanya? Hakikisha kwamba umesubscribe hapo chini kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, na baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo tutakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautopitwa na story tatu kubwa ambazo zinakuwa zinadondoshwa kila siku iendayo zinazohusu burudani exclusive kabisa kupitia hapa hapa The Highlands Creation East Africa. Na pia nikusihi tu unapoendelea kutizama video hii, hakikisha umefanya jambo la muhimu sana, hakikisha kwamba umelike pamoja na kucomment chochote kuhusiana na hichi ambacho tunaenda kukujuza muda huu kumhusu Burna Boy na Tems. So that's what's up. Bwana, kama ambavyo tunajua kila siku muziki wa Afrobeat umeendelea kuwa na sura mpya tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunauona jana, na hii ni kutokana na yale mafanikio ambayo muziki huu umeendelea kujizolea duniani kote siku hadi siku kupitia wasanii wake ambao wanafanya poa katika level ya kimataifa kinoma noma. Na hapa katika wale wasanii ambao wanafanya poa hauwezi ukaacha kulitaja jina la Burna Boy pamoja na Tems. Hawa ni wasanii wawili ambao wametoka vipindi tofauti, lakini so far so good mpaka sasa hivi. Ukizungumzia wasanii ambao ni wakubwa kutoka nchini Nigeria, basi majina haya sidhani kama wanaweza wakayakosa kutokana na kwamba wamekuwa na impact kubwa sana kwenye muziki wa Afrobeat katika performance yake on a global stage. Now, kumbuka kuna mambo mengi sana ambayo Nigeria wanayafanya, na hapo utaona matukio kama kuwa na hits ambazo zinaenda global, au sio? Au wote wameshafanya, kuna Essence huku. Burna Boy sio tu swala la hits. Kwa upande wa Burna Boy, yeye ana shows, au sio? Kuna matamasha makubwa ambayo tayari amekwisha fanya, au sio? Lakini pia kuna tuzo nyingi sana ambazo amezipata, na of course hapo hutokukosa kuitaja tuzo ya Grammy, au sio? Lakini pia mauzo ya muziki wao katika masuala mazima ya digital platforms huko streams zao ni kubwa kinoma noma, wanagonga Spotify huko billions of streams, jambo ambalo si kawaida kwa msanii kulifanya. Lakini hata pia masuala mazima ya shows, wamekuwa wakiuza show sold out kibao sana katika maeneo ambayo hata wasanii wa nchi hizo za mbali huko ambako tunategemea kufika siku moja, na wenyewe pia inakuwa ngumu kwa kujaza, lakini hawa wanajaza. So big news sasa hivi kupitia blogs mbalimbali nchini Nigeria wanaizungumza Afro Nation ama tamasha la Afro Nation litakalofanyika mwakani mwaka 2025 nchini Portugal, au sio? Ureno huko bara la Ulaya, ambapo big news ni kwamba Afro Nation 2025 itakuwa Portugal pale katika bichi za Portimao, ambapo Julai ya tarehe 9 mpaka tarehe 11 ametangazwa Burna Boy kuwa atakuwa ni moja ya headliners ama atakuwa ni headliner wa show hiyo. So hapa nataka nikumbushe kitu kimoja. Kuna swala zima la kufanya show, lakini pia kuna swala zima la kuheadline show. Kuheadline show it means kwamba wewe ndio msanii mkubwa ambaye unasindikizwa siku hiyo katika show hiyo husika. So kutakuwa kuna wasanii wachache ambao watakuja kufanya shows of course, na wenyewe pia wataperform, lakini headliner wa hiyo show ama yule msanii mkuu ama main actor wa show hiyo ndio huyu Burna Boy. Lakini pia sio Burna Boy tu peke yake, Burna Boy pamoja na Tems wote wawili wametangazwa kushiriki katika Afro Nation ya mwaka 2025 mwezi Julai tarehe 9 mpaka tarehe 11. So kupitia Instagram official account ya Afro Nation wamemtangaza Burna Boy in a very good style, au sio? Ambapo wameanza kuweka kialama cha speaker afu akaandika "Ask and you shall receive", yani omba na pia utapewa, yani ukiomba utapewa, kama mstari fulani hivi ambao unapatikana katika Bible takatifu wenzetu wa Kristo hapa, tutakuwa tunaelewana vizuri zaidi. So wameendelea kwa kusema kwamba the long awaited return of Odogwu, wakamtag pale Burna Boy, to the beaches of Portimao is here, yani ile subira ya muda mrefu sana ambayo ilikuwa inasubiri ujio mwingine tena wa Odogwu ambaye ni Burna Boy katika bichi za Portimao ambapo huwa inafanyika hiyo Afro Nation, basi imejibiwa na of course tayari tunayo, ambapo wameendelea kwa kusema kwamba Burna Boy is back, au sio, to shut down the lit everywhere stage at Afro Nation Portugal 2025, kwa maana ya kwamba Burna Boy amerudi na yuko tayari Kufunga na kufanya bonge moja la show katika stage ya Afro Nation nchini Ureno mwaka 2025. Wakaendelea kusema kwamba it has been an amazing journey with our chart topping, award winning, game changing GOAT. Hapa wanamaanisha kwamba tangu pale Burna Boy alipoanza kujihusisha na Afro Nation imekuwa ni safari moja nzuri sana ambapo yeye msanii kama Burna Boy amekuwa na tuzo nyingi, au sio, lakini pia ame-elevate game, au sio, na yeye pia ni greatest of all time kutokana na kwamba amekuwa ana performance nzuri sana when it comes to charts na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo limewafanya wao pia wasisite kumwelcome this time around ili na yeye pia aje kushiriki kupiga show katika stage kubwa kabisa ya Afro Nation. So hii ni good news kwa Nigeria kutokana na kwamba hii ni jambo zuri wao kuitwa tena kwenda kwa headline shows kama hizi. So hilo ndio tangazo ambalo wamelitoa Afro Nation kupitia Instagram yao pamoja na mitandao yao mingine ya kijamii ambapo wanapatikana, kwamba wametangaza ujio mwingine tena wa Burna Boy katika show yao ya Afro Nation ambayo itafanyika katika bonge moja la stage pale katika bichi za Portimao. So swali la kujiuliza hapa ni kwamba why kila siku ni hawa washikaji na sisi hatuitwi, au sio? Ni kwamba tumekosa consistency. Utakuja kugundua kwamba sisi kidogo tupo nyuma tofauti na wenzetu, kutokana na kwamba wenzetu wana consistency nzuri ya muziki wao katika level ya kimataifa, kana kwamba ukimtizama Burna Boy amekuwa akifanya shows in and out, au sio? Kila wiki utasikia Burna Boy anapiga somewhere ama kuna party somewhere Burna Boy yupo ame show up, na hizo ni nchi za wenzetu. Lakini pia streams zake kwenye mitandao ya ama digital platforms za kustream muziki zinaongea yote ya kwamba muziki wake uko on demand, au sio? Kana kwamba kuwa albums anazoachia, shows anazopiga zinamfanya kila siku aendelee kuwa relevant na of course awe on demand, na ndio maana kwenye shows kama hizi kuitwa kwa headline inakuwa sio jambo kubwa, inakuwa sio jambo, sio issue kabisa, na sio tu huku Ureno, lakini hata pia Ulaya nzima pamoja na Amerika ya Kaskazini. Burna Boy amekuwa akifanya shows kibao sana na of course amekuwa akisell out, lakini sisi kidogo imekuwa shida kutokana na kwamba kwanza kabisa hatuja export muziki wetu wa kutosha kuhakikisha kwamba tunapata mashabiki ambao wanaweza kutengeneza ile demand ya sisi kuitwa ama kuhitajika kwenda kuperform ama ku headline shows kubwa kama hizi, na hii pia inachangiwa na uchache wa muziki wetu huko international, lakini pia hindrances za hapa na pale, masuala mazima ya connections, masuala mazima ya kutambulika na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinakuwa vinaturudisha nyuma, au sio? Tulifurahi sana tulivyomwona Diamond ameperform Afro Nation iliyopita ya mwezi Julai tu. I don't remember kama ni mwezi Julai uliopita, lakini I remember naye pia aliperform track yake ya Komasava, na of course watu walipokea vizuri kutokana na kwamba hii ni hit song kwa sasa hivi, tunaweza tukaita hata global hit song kutokana na kwamba imefanya vizuri kote duniani, na hii inatupa mwanga ya kwamba kwa tukiendelea na consistency hii huenda baada ya miaka miwili mitatu Diamond naye pia akawa on demand kama alivyo akina Burna Boy, akina Tems kama hivyo wanaitwa wa headline shows kubwa kama Afro Nation. So kinachotakiwa hapa tufanye ni kuhakikisha kwamba tuna export muziki wetu wa kutosha, au sio? Harmonize sasa hivi anajipambania Canada, huenda naye pia akafanya jambo lake huko ambalo linaweza likampa mwanya wewe pia kutanua wigo wake wa muziki, na of course akifanya hivyo hata sisi pia wengine wasanii wengine wanaweza wakatambulika kutokea huko nchini kwetu kutokana na kwamba atakuwa amewapa nafasi watu hao kujulikana kupitia yeye. Lakini pia utoaji wa albums sasa hivi naona wasanii wamebadilisha upepo. Sasa hivi tunaona EPs zinaanza kuja kwa wingi, albums zinakuja kwa wingi. Marioo na album inafanya vizuri, Barnaba pia aliachia album yake inafanya vizuri. Jay Melody ameachia album yake inafanya vizuri. Angela nimeona ana EP. Zuchu naye pia nadhani yupo pia kwenye mpango wa kutoa album kama sio EP. Diamondplatnumz na yeye pia alikuwa na EP yake, na of course this time around pia nadhani ana mchakato wa kuachia album na vitu vingine kama hivyo. Alikiba na ndio huyo na EP lake la Starter anaendelea kufanya poa each and every day. So hii inatupa mwanga kwamba huenda na sisi pia tukiendelea kuexport muziki wetu kwa ukubwa kiasi hiki inaweza ikatupa nafasi tofauti na vile ambavyo tunaachia single. Diamond ameachia Komasava, of course itafanya poa. Itamrequire yeye arudi tena aje aandae tena smash hit nyingine, aanze kuipambania upya aipeleke kimataifa, jambo ambalo linaweza likawa gumu ama likatupa uchelewaji kwenye ile barabara ambayo tunaipita kuelekea mafanikio yetu ya kutangaza muziki wetu na kwenda huko nje tupate demand kama wanaopata wenzetu wa West Africa. So that's what's up kuhusiana na hii. I hope ume appreciate sana kwa kile ambacho nimekifanya, na of course thank you yangu mimi ni moja tu, hakikisha kwamba umebonyeza like hapo chini unapoendelea kutazama video hii, lakini pia hakikisha kwamba umesubscribe kwa kujiunga na familia yetu ya The Highlands Creation East Africa ambayo inaongozwa na mimi Boy Times na timu yangu nyuma kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote ama exclusive zote zinazohusiana na masuala mazima ya burudani, ili uendelee kuwa updated each and every day kuhusiana na masuala mazima ya burudani, kwa sababu sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba katika siku moja Tuna premiere video tatu mpya kabisa ambazo zinahusiana na mastori ma exclusive kabisa yanayohusu burudani. So cha kufanya ni hiko tu kitu rahisi kabisa. Gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa, hutopitwa na mastori mazuri kama haya. Lakini cha msingi na cha sekondari au sio? Hakikisha kwamba umelike video hii pale ambapo unaendelea kutizama, lakini pia hakikisha kwamba umecomment chochote ambacho unakiona kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza hapa, masuala ya Burna Boy pamoja na Tems kuitwa ama kutangazwa kwa headline show ambayo itafanyika mwakani, almost hata mwaka mmoja baadaye tayari wao wameshakuwa booked, lakini sisi huku tunakuwa hatupati headlining ama hatutaji kwenye shows kama hizi na vitu vingine kama hivi. So I hope umeipenda, na of course endelea kulike pamoja na kucomment chini hapo, tuambie maoni yako juu ya hiki ambacho tumekizungumza, and until next time, au sio? Hii ni The Highlands Creation in East Africa na mimi ni Boy Times, mshikaji wako wa karibu kabisa. Until next time, peace out. Thank you.